Hali gani? Natumai hamjambo. Hii ni AzamNews, karibuni katika taarifa yetu ya habari. Naitwa Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Basi tuanze kwa muktasari. Watatu wahukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa mauaji ya wakazi wanne wa Katoma.
Na jeshi la polisi amekiri kumchoma kisu kilichosababisha kifo cha mwanafunzi huyo.
Mtuhumiwa wa mauaji ya mwanafunzi wa chuo kikuu cha Kampala atiwa mbaroni.
Tangu bodaboda ziruhusiwe kuchukua abiria, bodaboda ndio inachangia kwa kiwango kiasi kikubwa cha majeruhi wa ajali wanaokuja hapa.
Idadi ya majeruhi wa ajali za bodaboda waongezeka kila kukicha. Moi yapokea wasiopungua 300 kwa mwezi.
Barabara ni kukumbusha kwamba unaweza pata pia taarifa za habari na vipindi vyetu vya adhuhuri live, alasiri lounge, morning trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Tafuta UTV ndipo utuangalie. Kama huna download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate, lakini pia usiache kufuatilia kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Watu watatu wamehukumiwa kunyongwa hadi kufa na Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba kwa kuhusika na mauaji mfululizo kwa kuwakata shingo wakazi wanne wa kata ya Katoma wilaya ya Bukoba mkoani Kagera mwaka 2015. Katika hukumu hiyo, mahakama imezingatia ushahidi wa kimazingira, kukiri pamoja na baadhi ya vitu walivyokutwa navyo ambavyo vilitumika kutekeleza mauaji hayo. Tupate taarifa zaidi.
Washtakiwa hao watatu Aliyu Dauda, Rashid Athmani na Ngesela Kea wametiwa hatiani baada ya kuhusishwa na mauaji ya mfululizo yaliyotokea kuanzia mwezi Januari hadi Novemba mwaka 2015 na kupachikwa jina kama mauaji ya makoromeo kutokana na watu waliokuwa wakikutwa wameuawa, kutenganishwa vichwa na viwiliwili. Washtakiwa katika kesi hiyo namba 66 ya mwaka 2017 wamedaiwa kumuua marehemu Vedasto John, Anastela Pascal, Emmanuel Joseph na Evodius Alois kwa siku tofauti mwezi Oktoba mwaka 2015 katika kata ya Katoma wilaya ya Bukoba vijijini. Akisoma hukumu iliyochukua takriban saa 2:30, Jaji mfawidhi Lameck Mlacha amesema hakuna ushahidi unaoonyesha watuhumiwa hao wakitekeleza mauaji hayo moja kwa moja, lakini ushahidi wa kimazingira umebaini kuwepo kwa mawasiliano ya karibu ya washtakiwa wote watatu. Aidha, Jaji Mlacha amesema mkanda wa CD umeonyesha washtakiwa hao wakikiri mbele ya viongozi wa eneo husika na polisi kuwa walidhamiria kufanya mauaji hayo kutokana na imani za kidini, huku vipimo vya DNA vikionyesha kuwepo uhusiano kati ya sime na mapanga yaliyotumika katika mauaji baina ya washtakiwa na baadhi ya sehemu za miili ya marehemu hao kama nywele na kucha. Kadhalika, namba ya simu ya mmoja wa marehemu hao ilipatikana ikiwa imewekwa namba za mshtakiwa wa pili Rashid Athmani ambaye aliitumia kuwasiliana na washtakiwa wenzake mara kwa mara kuhusiana na mipango ya kutekeleza mauaji zaidi. Aidha, washtakiwa hao walikutwa na baadhi ya nyaraka za makanisa mbalimbali 13 yaliyochomwa moto katika makazi yao kwa nyakati tofauti mwaka 2015. Upande wa jamhuri katika kesi hiyo umeongozwa na wakili mkuu Hashim Ngole, huku upande wa utetezi ukiongozwa na Matias Rweyemamu ambaye amesema jopo lake linatarajia kuandaa hoja za kukata rufaa kwa watuhumiwa hao, ambapo mwezi Aprili walihukumiwa kifungo cha maisha jela baada ya kupatikana na hatia ya kuchoma makanisa 13 katika wilaya za Misenyi, Bukoba na Muleba.
Ni taarifa yake Mohamed Mohamed. Na kule nchini Kenya watu watatu wamekutwa na hatia ya shambulizi la kigaidi la mwaka 2015 lililofanywa katika chuo kikuu cha Garissa nchini humo, miongoni mwao akiwemo Mtanzania. Mahakama hiyo pia imemwachia huru mshtakiwa mmoja. Waliotiwa hatiani na ni Muhammad Abdi, Abdikar Hassan Edin Hassan na Rashid Mberesero Rashid ambao wamepatikana na hatia ya kupanga shambulio hilo kwa kushirikiana na kikundi cha Al-Shabaab ambapo watu zaidi ya 150 waliuawa. Hukumu ya washtakiwa hao inatarajiwa kutolewa Julai 3 mwaka huu. Shambulio hilo ambalo linatajwa kuwa la pili katika historia ya Kenya kufuatia lile la ubalozi wa Marekani nchini humo mwaka 1988 nalo lilitekelezwa na kikundi cha Al-Shabaab linaloshirikiana na Al-Qaeda.
Wakati huo huo, mtu mmoja anayedaiwa kufanya mauaji ya mwanafunzi Anifa Mgaya wa mwaka wa pili katika chuo kikuu cha Kampala kilichopo Gongo la Mboto anashikiliwa na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa tuhuma za kuhusika na tukio hilo. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amewaambia waandishi wa habari kuwa mtuhumiwa huyo amekamatwa katika maeneo ya Kibena Mvumoni huko Madale, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Taarifa zaidi na mwandishi wetu.
Kamanda Mambosasa amesema katika mahojiano mtuhumiwa amekiri kufanya tukio hilo huku akieleza namna ambavyo mwanafunzi huyo alivaa siku ya mauaji. Pia Kamanda Mambosasa amesema wanaendelea kufanya operesheni katika vyuo vikuu vilivyopo Dar es Salaam ili kuwabaini wale wote wanaofanya vitendo vya uhalifu.
Mtuhumiwa amekiri kupora pochi iliyokuwa na simu ya Tecno rangi nyeusi, na pia akasema kwamba alizikuta shilingi 8,000 ndani ya pochi husika pamoja na vitambulisho mbalimbali ambavyo alivitupa na simu hiyo kuiuza. Mtuhumiwa anaendelea kushikiliwa kwa mahojiano zaidi na atafikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi kukamilika kwa ajili ya kujibu tuhuma hiyo.
Mwanafunzi huyo aliuawa kwa kuchomwa kisu kifuani kwake upande wa kulia wakati akitoka chuoni Juni 16 mwaka huu na kuporwa pochi yake. Mwili wa marehemu Anifa Mgaya umesafirishwa kwenda Makambako mkoani Njombe kwa ajili ya mazishi yatakayofanyika Juni 21 mwaka huu.
Ni taarifa yake Rahab Fred. Idadi ya majeruhi wa ajali za bodaboda inaongezeka kila siku katika taasisi ya tiba na mifupa MOI ambayo imebobea kwa matibabu ya majeruhi wa ajali. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa MOI, majeruhi wa ajali ya bodaboda hawapungui 300 kwa mwezi. Upendo Michael amefuatilia suala hilo MOI.
Usafiri huu unaaminika kuwa wa haraka, lakini kuna usemi unasahaulika ya kuwa kawia ufike kutokana na madhara yake.
Asilimia kubwa ya wagonjwa wetu tunaopata sisi ni wa ajali. Hasa hasa ajali mbalimbali, lakini hasa hasa ajali za magari. Na kwa sasa hivi ajali za bodaboda tangu bodaboda ziruhusiwe kuchukua abiria, bodaboda ndio inachangia kwa kiwango kiasi kikubwa cha majeruhi wa ajali wanaokuja hapa. Kwa siku tunapokea wagonjwa wa bodaboda kati ya 15 mpaka 20 kila siku. Kwa hiyo utaona kwa mwezi tunapata 400 mpaka 500 wa bodaboda tu.
Matibabu ni gharama. Wengi wa majeruhi wa ajali za bodaboda hawana uwezo wa kumudu malipo ya matibabu wanayopatiwa katika taasisi ya MOI, swala ambalo linazungumziwa na waziri wa afya.
Sasa wale wengi wa bodaboda wengi unakuta hawana bima. Nimekuambia ni wagonjwa 15 mpaka 20 tunapata, lakini utakuta ambao hawana uwezo, hawana chochote hicho ni 10. Yani 3 quarter. Kwa hiyo unakuta 10 hawana uwezo. Sasa au kama hawana uwezo, utakuta hata ule uwezo wa kuchangia hela 200 wengine hawana. Kwa hiyo maana yake sasa itabidi tutumie hela tunazopata kutoka kwa hawa wa bima, hela tutumie hela ambazo tunazopata kutoka kwa wanaotoa private, basi ziwahudumie hao, kwa sababu lazima tuwahudumie. Kwa hiyo sasa utakuta kama ni wagonjwa 10 kila siku, na nimekwambia kosti ndogo ni milioni 2 mpaka inafika mpaka milioni 5. Kwa hiyo ukichukua 10 kwa mwezi maana yake ni wagonjwa 300 wana uwezo. Ukichukua 200, milioni 2 kwa 300 kwa mwezi unakuta ni milioni 600. Unakuta kwa hiyo unakuta kwa mwezi mnatumia minimum of milioni 500 mpaka 600 kwa ajili tunaoita our exemption.
MOI nimeeleza pale walikuwa wanapokea wagonjwa wa ajali 200 mpaka 300, sasa hivi wanapokea wagonjwa wa ajali za barabarani takribani 500 mpaka 600. Na mimi nimeshaongea na waziri wa mambo ya ndani, lakini nadhani nataka kupeleka mswada kuweka ni lazima kwa kila mtu anayeendesha bodaboda Kuwa na bima ya afya.
Hiki ni chumba ambacho wanalazwa wagonjwa waliovunjika mifupa kutokana na matatizo mbalimbali ikiwemo ajali na mambo mengine. Tumefika hapa katika chumba hiki cha taasisi ya tiba na mifupa MOI. Kubwa ni kuzungumza na wale ambao wamepata ajali kupitia vyombo vya usafiri maarufu kama bodaboda, ili kujua ni kwa namna gani au chanzo cha ajali zao ni kitu gani.
Tunatumia njia za mkato ambayo hatufuati sheria za barabara, ndio maana tunapata ajali nyingi sana.
Kuna baadhi ambao hawafuati sheria kutokana kwamba wengi fanyaje hawajakamilika na uderevani wa uchochoroni, kwamba mtu hana uelewa wote, hajasomea wote, wala hajapita mafunzo yote ya udereva.
Upendo Michael, AzamNews, Dar es Salaam.
Bado tukiwa katika masuala ya usafiri, mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa ardhini ATRA imesema iko kwenye hatua ya kuandaa kanuni za udhibiti, huku akijikita zaidi katika ubora wa huduma na bei elekezi kwa usafiri wa umma kibiashara, ambapo pia wadau na wananchi watashirikishwa kutoa maoni yao kabla ya kuanza kutekelezwa. Hayo yamewekwa bayana na mkurugenzi wa udhibiti wa usafiri wa barabarani wa ATRA Jehanson Kahatano alipozungumza na mwandishi wetu Temaluge Kasuga.
Kumekuwa na bei elekezi katika usafiri wa umma wa daladala hapa nchini, lakini kwa sasa mamlaka inayoshughulikia usafiri wa ardhini kwa mujibu wa sheria imeanza mchakato wa kuandaa kanuni kwa ajili ya kuweka bei elekezi kwa usafiri wa umma wa kibiashara wote nchini, wa taksi, Uber hata bajaji.
Tunaandaa kanuni sasa hivi za udhibiti, na mambo makuu ambayo tunataka tuyadhibiti au tuiangalie kwa karibu sana ni ubora wa huduma ya taxi cabs, lakini pia na viwango vya nauli. Yaani tungependa sasa tukishaanza kudhibiti moja kwa moja, huyu mwananchi ambaye anataka huduma hii aweze kufahamu kwamba kwa umbali kiasi fulani naweza nikalipa kiasi fulani, na kiasi hicho hicho kiwe ni kwa watu wote, sio kwa mtu fulani na mtu mwingine akija alipe tofauti. Kwa hiyo huko ndiko tunakoelekea sasa hivi. Sasa hivi kwenye hatua za mwanzo kuandaa hizo kanuni, akishakuwa tayari tutaenda kwa wananchi kwa ajili ya kukaa nao na kupanga nao, kujadiliana namna ya utekelezaji, lakini huo ndio mwelekeo sasa hivi wa mamlaka.
Wakati mamlaka ya udhibiti usafiri wa nchi kavu ATRA ikija na utaratibu wa kuweka bei elekezi kwa usafiri wa taksi nchini, tumezungumza na baadhi tu ya madereva taksi wa jiji la Dar es Salaam kujua mitazamo yao kuhusiana na swala hili.
Kwa bei elekezi ya teksi nasema sio mbaya, isipokuwa tu tupangie bei kidogo zinaendana na umbali wa safari. Alafu vile vile kwa upande mwingine nilipendelea au sio bwana, hawa watu wa Uber ikiwezekana au sio bwana, na bei zao pia zifanane na sisi yani. Sababu sisi sio sisi tunakwenda shilingi 30,000 airport, Uber anakwenda shilingi 10,000 airport.
Kwa hiyo kwanza wasiende hatua ya mwisho ya kusema bei elekezi, au sio bwana? Kwanza tuboreshe sisi katika mazingira ya utendaji kazi. Vile vile hususan kuna vituo bubu hivi hivi vya taxi vile vile. Kona tuo, kona kituo, kona kituo. Kwa hiyo uboreshaji kwanza ufanyike kwanza, alafu ndio unaangalia bei elekezi.
Lakini pia madereva wa Uber na bajaji walikuwa na mitazamo tofauti.
Bora serikali ikapanga bei maalum kuliko wenyewe Uber, kwa sababu naamini serikali wakipanga bei maalum hatutakuwa tunapingana kati ya abiria na dereva, itakuwa sawa.
Kwa hiyo na maoni yangu naomba waache madereva waendelee kupatana na abiria wao.
Mamlaka ya udhibiti usafiri wa ardhini ATRA imesema kanuni hizo zitakazohusisha watoa huduma wa usafiri kwa umma kibiashara zipo kwa mujibu wa sheria namba 3 ya mwaka 2019 ambayo imeunda mamlaka hiyo. Temaluge Kasuga, AzamNews, Dar es Salaam.
Bado uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Hapo baadaye.
Na tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari AzamNews. Mimi ni Charles, nipo na Ivona. Mjadala wa bajeti kuu kwa mwaka wa fedha 2019-2020 umeingia siku ya tatu, ambapo hoja ya kuendelea kuibuliwa kwa vyanzo vipya vya mapato maeneo mengine yaliyotajwa ni ustawi wa taasisi za kifedha na sekta ya michezo, kama anavyotueleza Raymond Nyamuhula kutoka bungeni Dodoma.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wabunge hao wamesema ili kuyafikia malengo ya ukusanyaji wa mapato ya shilingi trilioni 33.1, serikali inapaswa kufungua macho.
Wingi wa walipa kodi mimi haunibabaishi. Kinachonisumbua Sukuma mimi ni ustawi wa walipa kodi. Ni kama wingi wa ng'ombe, sio wingi wa maziwa. Unaweza kuwa na ng'ombe mmoja anatoa maziwa mengi. Sekta binafsi iliyo imara na shindani. Na niwaeleze, sekta zote hizi msihangaike na bajeti. Msizungumze, msihangaike na bajeti. Kama tutakubaliana kutekeleza blueprint, sekta binafsi ina pesa za kutosha kusaidia kilimo, kusaidia utalii, kusaidia mifugo, kusaidia biashara.
Kama kweli tungetafuta soko la Tanzania kusambaza hii gesi kuanzia pale kwenyewe inavyotoka gesi Mtwara na Lindi, wananchi waweze kuuziwa hii gesi, tungeweza kukusanya fedha nyingi sana. Sasa jambo la ajabu, naambiwa kwamba serikali imeweka mkakati wa kupeleka gesi Uganda, wakati Tanzania kwenyewe hapa Watanzania tunatumia gesi, tunahitaji gesi, tunataka tuinunue hii gesi ili iweze kutunufaisha. Na jambo la muhimu kwenye gesi, Mheshimiwa Waziri alizungumza, waziri wa nishati akasema kwamba mtu akitumia gesi, wale waliounganishiwa pale Masaki, Dar es Salaam, kwa siku wanatumia gharama ya shilingi 600, na ukitumia mkaa unatumia shilingi 3000 mpaka 3500 kwa siku. Sasa kama tungeweka mkakati serikali ya kusambaza gesi wananchi waweze kununua, mikaa isingekatwa Tanzania.
Mabenki yanapokuwa yanapata fedha kwa gharama kubwa, maana yake hata wananchi watakopeshwa kwa gharama kubwa. Matokeo yake default rate zitaongezeka na wengine watachukua mikopo watashindwa hata kuirejesha. Sasa hili ni eneo ambalo ningependa kushauri kwamba ni vizuri tuangalie jinsi gani tunaweza kuwezesha mabenki yetu kupata mikopo kwanza miongoni mwao. Sasa maana yake ni kwamba gharama za kukopeshana kati ya benki na benki zimeongezeka. Zinapoongezeka maana yake na wale watakaokopeshwa gharama zitakuwa juu.
Kuhusu sekta ya afya, suala la taulo za kujihifadhia kwa watoto wa kike likaguswa.
Serikali imependekeza kupunguza ushuru wa forodha kutoka 10% hadi 0% kwenye malighafi ya kutengeneza taulo za watoto. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba hili nalo lifanywe hata kwenye taulo za kike katika bajeti hii. Ukiangalia kinachotengeneza Pampers, kinachotengeneza taulo za watoto ndicho kinachotengeneza taulo za hedhi. Sasa haina maana kuondoa kodi hii kwenye diapers peke yake, alafu wache kuondoa kwenye taulo za kina mama.
Wakati mjadala wa bajeti kuu ya serikali kwa mwaka ujao wa fedha 2019-2020 ukiwa unaendelea bungeni hapa jijini Dodoma, nje ya ukumbi huu wa bunge kwa siku mbili mfululizo, Alhamisi hii na Ijumaa hii, kamati ya kudumu ya bunge ya budget kwa kutumia kanuni ya 119 kanuni ndogo ya 9 itafanya mkutano wa siku mbili kukutana na wadau wa masuala ya fedha, lengo hapa likiwa ni kujadili muswada wa sheria ya fedha wa mwaka 2019 na kupata maoni ya wadau hao. Pamoja na yote, muswada huu ndio ambao pia unatarajia kufanya kazi na bajeti kuu ya serikali kwa mwaka ujao wa fedha 2019-2020. Raymond Nyamwihula, AzamNews, Dodoma.
Na basi kujadili hili tunaye mtaalamu wa masuala ya fedha na bajeti David Mwakapala akiwa jijini Dodoma. Karibu sana David Mwakapala kujiunga pamoja nasi. Tunaona ya kwamba hoja ya PPP bado inaendelea kushikiliwa bango na wabunge wanavyoendelea kuchangia mjadala huu wa bajeti wa mwaka 2019-2020. Unadhani kwa nini kumekuwa na kusitasita na hoja hii inaendelea kurudiwa katika mijadala mingi bungeni?
Asante sana Ivona, nakushukuru. Kinachokuja kutokea sasa ni kwamba PPP kutoka muda mrefu imekuwa inapigiwa bango sana kwa sababu ya matatizo mengi ambayo yanaonekana hasa kwa wafanyabiashara. Tumeona walikuwa wanazungumzia hizi sheria mbalimbali ambazo zina mkanganyiko, urasimu na mambo kama hayo. Kwa hiyo bado kunakuwa kuna hali ya wasiwasi kwamba je, kutatokea nini baada ya hapa? Japokuwa kwenye bajeti waziri amekwisha kusema ya kwamba hizi changamoto nyingi zimetatuliwa. Kwa mfano mathalani kwenye masuala ya kodi, wafanyabiashara walikuwa wakiendelea kulalamika ya kwamba kodi wanakadiriwa kubwa, wakati fulani wanalipa kodi wakati ndo wanaanza biashara. Kwa kwenye hii blueprint ambayo ndio mfumo mzima wa kuweza kuiwezesha hii PPP, serikali tumeona imeanza kuangazia haya mambo. Sema tu bado kuna mashaka kwamba okay, mmesema mtatekeleza, lakini wasiwasi unakuja utekelezaji wake ulivyo, kwa sababu imeshaonekana Kuna changamoto nyingi ambazo zilikuwepo kwenye kodi, kwenye sheria, wakati fulani pia kwenye taasisi nyingi nyingi zinataka kila kitu kuchukua kodi hapo, kuchukua taarifa na mambo kama hayo. Lakini serikali imeanza kuangalia, kwa mfano mathalan tumeona kwenye swala la kodi, serikali imeamua kufanya kodi baada ya miezi 6 kodi ya makadirio. Na vile vile kwa uwekezaji hasa wa agri product, serikali imeamua kupunguza kodi ile ya kipato ya kwenye faida kutoka asilimia 30 mpaka 25 mpaka mwaka 2021. Kwa hiyo nafikiri kuna mwelekeo mzuri, japokuwa bado kuna mashaka, ndio maana labda bado wabunge wanakomalia ili jambo liende sawa sawa.
David, unaitazama vipi hii fursa ya soko la gesi majumbani kama ni chanzo kipya cha mapato?
Ni kweli Charles, ni kweli. Gesi majumbani itakuwa ni chanzo kipya kwa sababu tumeona nishati hii ya gesi itakuwa nafuu sana na itatumika zaidi. Na ukiangalia watu wengi kwa sasa hivi bado wanatumia mkaa na kuni na wengine kidogo gesi na umeme. Kwa hiyo gesi kama itakuwa promoted vizuri, watu wengi wakatumia, naamini serikali itakuwa imetengeneza chanzo kipya cha mapato kwa maana ya biashara, lakini vile vile na kodi pamoja na uwekezaji ambao utatumika. Nafikiri ni fursa nzuri, kwa hiyo wanaweza kaiangalia zaidi kwa sababu Watanzania wengi bado wanatumia mkaa na kuni hizi biogas, lakini ikija hii gesi itasaidia sana, na nadhani ni sehemu nzuri na fursa nzuri ambayo kwa serikali inabidi iangazie.
Mwakapala, tumesikia pia hoja ya mazingira mazuri kwa benki kwa maana ya sekta za kifedha kupata mikopo kwa mazingira ambayo ni ya unafuu. Hii ina maana gani kiuchumi?
Kabisa kabisa Ivona, katika jambo ambalo linasumbua sana hata wafanyabiashara wanalalamika ni mtaji. Wafanyabiashara wengi, hata Watanzania wengi, potential investors wale wanataka kuingia kwenye biashara. Mtu anatamani kuingia kwenye biashara lakini mtaji unasumbua. Sasa kiwapo kutakuwa kuna mazingira wezeshi ya benki kuweza kutoa mikopo kiurahisi nafuu na mazingira yakawa bora, basi tunategemea hii ni indicator ya kuchochea uchumi, na unapochochea uchumi maana yake unachochea kila kitu kwenye taifa. Kwa hiyo naamini iwapo mazingira ya benki yatafanyiwa kazi vizuri na ukopeshwaji ukawa ni mzuri, taratibu zikawa ni nafuu na watu watakopa. Lakini vile vile Watanzania hasa wanaojihusisha na mambo ya kilimo, bado serikali imewatengenezea fursa kwenye hii benki ya kilimo. Nafikiri benki ya kilimo Tanzania Agriculture Development Bank ikiwa pushed more, ikatoa mikopo kwa wingi na kwa wakati, nafikiri itawasaidia sana, na wafanyabiashara wengi hasa wa kilimo pia wakiangazia huko itawasaidia. Lakini nachoona sekta ya fedha hasa kwenye eneo la benki ikiwezeshwa vizuri, basi tutegemee biashara kufumuka vizuri, na hata ile ahadi ya rais ya kuwa na mabilionea wengi mpaka anapoondoka inaweza ikatimia iwapo sekta hii itaangaliwa vizuri.
Sawa sawa, asante sana David Mwakapala, asante sana. Naam, ni David Mwakapala, mtaalamu wa masuala ya fedha na bajeti kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, Dodoma kwenyewe ambapo tumezungumza naye hivi punde.
Nawashukuru sana Ivona na Charles, asanteni sana.
Na tukisalia bungeni mjini Dodoma ni kwamba naibu spika Dr. Tulia Ackson amewataka wabunge wa upinzani ambao hawajaridhishwa na uamuzi wake wa kutomchukulia hatua mbunge wa Kasulu Vijijini Augustine Vuma aliyechana hotuba ya bajeti mbadala ya upinzani wakate rufaa kwa mujibu wa kanuni za bunge. Ameyasema hayo wakati wa bunge watatu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na wakirejea bungeni leo baada ya jana jioni kutolewa nje, kama anavyotueleza Raymond Nyamwihula.
Mapema leo baada ya kukamilika tu kwa kipindi cha maswali na majibu bungeni kama ulivyo utaratibu wa vikao vya bunge, iliombwa mwongozo kabla ya kuelekea katika mjadala wa bajeti kuu ya serikali. Mwongozo ulioombwa na mbunge Joseph Selasini akisimama katika nafasi ya mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni. Yeye alikuja na hoja akikitaka kiti cha spika kutumia busara zake na kumwelekeza mbunge wa Kasulu Vijijini Augustine Vuma kuwaomba radhi upande wa upinzani, akisema kwamba kuna kila haja ya kuhamasisha mjadala wenye ustaarabu, mjadala ambao unazingatia kila upande na kuheshimu kila upande katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia akipendekeza mbunge Augustine Vuma apelekwe katika kamati ya maadili ya bunge. Lakini Dr. Tulia Ackson, naibu spika wa bunge ambaye jana alikuwepo katika kikao cha bunge kilichozua tafrani, Akijibu mwongozo huo wa mbunge Selasini, yeye amesema kwamba pamoja na kwamba inahitajika busara ya kiti cha spika, lakini maamuzi aliyokuwa ameyatoa jana yataendelea kubaki pale pale, akisema hakuna haja ya mbunge Vuma kupelekwa katika kamati ya maadili, akiwakumbusha wabunge wa upande wa upinzani kwamba matukio yamekuwa yanatokea na ni vyema watu wawe wanakumbuka ambacho wamekitenda awali. Na hapa alirejea mfano akimtaja mbunge wa Bunda Esther Bulaya, akisema kuna wakati ilishawahi kutokea kambi rasmi ya upinzani bungeni iliamrishwa kwa maelekezo ya kiti cha spika itoke nje ya bunge. Wakati wakitoka, mbunge Bulaya alitupa vitabu, na katika mchakato huo wa kutupa vitabu baadhi ya vitabu vilichanika. Kwa hiyo akaoanisha na tukio lililotokea katika ukumbi wa bunge lililotendwa na Augustine Vuma, akisema hawezi kutoa maamuzi tofauti na hayo, na akitaka kikao cha mjadala wa bajeti kuu ya serikali kiendelee. Ikumbukwe jana wakati wa mjadala wa bajeti kuu ya serikali, mbunge Augustine Vuma wa Kasulu Vijijini, wakati akichangia bajeti kuu ya serikali, alisema kwamba maoni ya kambi rasmi ya upinzani bungeni hayana maana, na kwa maana hiyo akachana kile kitabu cha hotuba yao akioanisha na namna ambavyo maendeleo yanafanywa na serikali ya awamu ya tano. Swala hilo lilizua mjadala ambapo mbunge wa Chadema Frank Mwakajoka aliinuka na kuomba mwongozo wa spika akitaka mbunge Vuma afute kauli kwamba kitabu hicho cha kwao cha upinzani hakina maana, lakini pia akitaka hatua zichukuliwe dhidi yake. Naibu Spika Dr. Tulia Ackson yeye alimwamuru Vuma aombe radhi kwa maneno aliyoyataja, lakini si kwa kitendo alichokifanya, akisema hakuna kanuni inayoelekeza kuchukuliwa hatua kwa kitendo hicho. Lakini baada ya hapo hali hiyo ilizua jazba kwa baadhi ya wabunge wa Chadema na ikashuhudiwa wabunge Esther Matiko na John Heche wa majimbo ya Tarime mjini na vijijini wakiinuka na kuonyesha kutoridhishwa na hatua hiyo ya naibu spika, hali ambayo ilipelekea naibu spika aamuru watolewe nje pamoja na mbunge wa viti maalum wa chama hicho cha Chadema Dr. Immaculate Sware. Hayo ndiyo yaliyotokea kuhusiana na mwongozo huo wa Augustine Vuma, mbunge wa Kasulu Vijijini, kuchana hotuba ya kambi rasmi ya upinzani hapa bungeni. Raymond Nyamwihula, AzamNews.
Asante sana Ray. Umoja wa Mataifa umethibitisha watu 167 wameuawa katika kipindi cha wiki moja kufuatia ghasia za kikabila katika mkoa wa Ituri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku zaidi ya watu 300,000 wakilazimika kuhama makazi yao tangu kuanza kwa mwezi huu. Hofu inayoendelea kutanda ni ya mapigano kati ya Wahema ambao ni wafugaji na Walendu ambao ni wakulima, na kwamba huenda yakaathiri juhudi za kukabiliana na mlipuko wa ugonjwa wa Ebola katika eneo hilo. Jamii hizo mbili zimekuwa zikizozania ardhi na maji mkoani Ituri pamoja na dhahabu katika eneo la kaskazini mashariki. Mapema nilizungumza na mwandishi wa habari kutoka mashariki mwa Kongo anaitwa Gabriel ya Mumba juu ya mapigano hayo.
Taarifa ambazo zimetolewa na shirika la raia mahali hapo imethibitisha kuwa ni takriban watu 167 wamekutwa maiti kuanzia wiki iliyopita na hadi kwa sasa hivi hofu inaendelea tu kutamba. Upande wa jeshi la taifa pamoja na askari polisi wa nchi ya DRC wamesema kuwa watu hao wamekutua maiti tayari zilizotapakaa katika msitu upatikanao karibu na mji wa Jungu wilayani Jungu, yaani mkoa wa Ituri, ambao wengi wao ni wa kabila la Wahema. Na pia julishe kwamba wilayani Jungu kumekuwa kukiripotiwa mizozo ya kikabila ambayo wanavutana kwa masuala ya kufia ardhi, ikiwemo kabila la Walendu na Wahema kuanzia mwaka 1990.
Gabriel, ni mzozo wa muda mrefu tangu 1990. Kwa nini umeshindwa kupatiwa ufumbuzi?
Kwa sasa hivi upande wa serikali hujazungumza chochote kulingana na mzozo huo, lakini tunasubiri kuangalia namna jinsi rais wa sasa Felix Tshisekedi namna jinsi anavyoomba misaada kutoka nchi nyingine za kigeni kama Tanzania, Rwanda na Uganda ili waingilie kati namna ya kuweza kusaka wahalifu hao ambao wanashika silaha kinyume na sheria. Kwa hiyo tunasubiri tuangalie Rais Felix Tshisekedi nini ambacho atakachokifanya ili kuweza kuimarisha usalama katika mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kuna taarifa kwamba kuna vikundi inasemekana vya kigaidi vinahusika katika mapigano hayo. Ni vikundi gani hivyo vya kigaidi na kwa nini vihusike katika mapigano ya kikabila?
Vikundi hivyo lakini haviwekwe wazi kwa sababu hata kwa sasa hivi raia wanatumia serikali kwa sababu imekaa kimya na ijulikane. Wao wanatumia tu ni vigundi ambavyo vinamiliki silaha kinyume na sheria, lakini havitajwi kama ni vikundi gani. Kwa mfano kama ikiwa ni mkoa wa Kivu Kaskazini, watu huwa wanasema ni ADF NALU, lakini huko mkoa wa Ituri kuna semekana kuwa ni yani taarifa ambazo zinazagaa katika mitandao ambayo inasema kuwa kati ya hizo kabila mbili, Wahema na Walendu, wao waliunda vikundi ambavyo vinamiliki silaha kinyume na sheria. Ndio hivyo ambavyo huenda vinasababisha maafa ya mauaji katika maeneo ya Ituri huko wilayani Dungu.
Gabriel, umesema watu hadi hivi sasa au maiti zilizopatikana ni 167. Serikali haijafanya chochote kwa sababu eneo hilo lazima kutakuwa na serikali, kutakuwa na askari, kutakuwa na polisi. Hatua gani zinachukuliwa kuzuia mauaji zaidi yasiendelee?
Hatua ambayo kwa sasa hivi, kwa sababu sisi taarifa ambazo huenda zinatolewa tu ni idadi kutoka kwa shirika la raia na askari polisi na jeshi likathibitisha kuwa maiti imekutwa tayari inatapakaa katika maeneo hayo ya Jungu, karibu yani maeneo ya misitu ya Jungu karibu na mji wa Jungu. Kwa hiyo kwa sasa hakuja kuwa taarifa zozote ambazo zinatoka upande wa serikali. Kwa hiyo na ndio maana raia wanafikiri kwa nini serikali inakaa kimya na huku haijatafuta suluhisho yoyote, lakini wao wanasema kuwa uchunguzi unazidi kuendelea.
Ni Gabriel Yamumba, mwandishi wa habari kutoka DRC, alipokuwa akizungumza na mwenzangu Charles. Wakati huu Halima Shibuge yupo tayari kutupatia utabiri wa hali ya hewa.
Karibu katika taarifa ya utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Mimi ni Halima Shibuge, na kwa usiku wa leo hali ya nchi kavu kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu kukiwa na mawingu kiasi katika maeneo mengi, lakini upepo wa bahari ya Hindi unatarajiwa kuvuma kwa kasi inayofikia hadi kilomita 50 kwa saa ukitokea kusini mashariki na kufanya hali ya bahari kuwa na mawimbi makubwa na upepo mkali. Na mamlaka ya hali ya hewa bado inaendelea kutoa angalizo, kwani upepo huu umekuwa ukiendelea kwa muda sasa. Na hapo kesho katika mikoa ya pwani ya kaskazini, hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache ya mikoa ya visiwa vya Unguja na Pemba inatarajiwa, lakini pia vipindi virefu vya jua vinatarajiwa, huku mikoa ya Dar es Salaam pamoja na Tanga ikisalia kuwa na hali ya ukavu kukiwa na mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua, kiwango cha juu cha joto kufikia hadi nyuzi joto 30. Na katika mikoa ya nyanda za juu kaskazini mashariki, mkoa wa Arusha pamoja na Manyara kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi virefu vya jua, wakati mkoa wa Kilimanjaro ukisalia kuwa na hali ya ukavu. Na katika mikoa inayozunguka ziwa Victoria ni mkoa wa Mara tu ndio unatarajiwa, mkoa wa Mara pamoja na Kagera kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vya jua, wakati Mwanza na Shinyanga kutarajiwa kuwa na hali ya ukavu, huku Shinyanga ikiongoza kuwa na kiwango cha juu cha joto kinachofikia nyuzi joto 31. Mikoa ya magharibi mwa nchi kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu kukiwa na mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Hali hiyo pia ikitarajiwa katikati mwa nchi katika mikoa ya Singida pamoja na Dodoma. Vile vile katika mkoa wa Morogoro pia kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu. Maeneo ya nyanda za juu kusini katika mikoa ya Iringa, Mbeya pamoja na Ruvuma hapo kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu huku kukiwa na mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua na hali ya ubaridi, kwani huku kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 10 na kufanya maeneo haya kuwa na hali ya ubaridi zaidi. Na katika mikoa ya pwani ya kusini, mikoa ya Lindi pamoja na Mtwara kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu kukiwa na mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua, kiwango cha juu cha joto kuwa kati ya nyuzi joto 29 mpaka nyuzi joto 30. Asante kwa kufuatilia utabiri wa hali ya hewa kwa usiku huu. Mimi ni Halima Shibugi.
Karibu, tumerejea tena na hii ni AzamNews, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Je, unajua kilimo cha mlonge? Makala ya Shambani inakufahamisha leo.
Mlonge umekuwa ukijulikana kama mti wa miujiza kwa karne nyingi, Wengi wanadhani mti huu unajiotea tu katika maeneo yao, kumbe la hasha, hupandwa na kutunzwa kama mazao mengine ya shambani. Huu ndio mti wa mlonge, mti wenye sifa za kutibu maradhi ya aina mbalimbali kupitia majani yake, mizizi na magome. Kutokana na sifa hizo, mlonge unalimwa kibiashara kama unavyoona hapa. Shamba limeandaliwa kisasa liweze kuzalisha kwa faida. Mandhari yenye miti mingi iliyopandwa hapa ya kupendeza. Huu ni mti wa mlonge ambao mkulima huyu ameamua kujikita katika uzalishaji wa mti huu kutokana na mazao yanayotokana na mti huu wa mlonge. Kwanza ni sehemu ya uhifadhi wa mazingira, lakini pili ni sehemu ya chimbuko la riziki yake. Hapa ni katika eneo la Saleni, Lugoba, Chalinze, mkoa wa Pwani. Kutana na Bwana Amani Temu, mkulima maarufu wa zao hili la mlonge katika kijiji hiki. Alibaini fursa na kuwekeza ekari 4 za awali, huku akiwa na malengo ya kuongeza shamba hili hapo baadaye.
Mikoa mingine ambao wana hilo zao wanaita mlongelonge. Sasa hili zao lilikuwepo miaka mingi na linastawi sehemu nyingi na sehemu halina masharti wala halikatai ardhi, lakini kilichokuwa kimekosekana ni elimu. Kilimo cha mlonge unaweza ukakifanya kwa, kuna watu wengine walistukiza tu kwamba wameona mlonge imeota, wao walikuwa wanaweka fence kwenye mashamba yao. Ni mmea ambao ukipachika unaota, lakini ili upate matokeo mazuri ya huu mti ni vizuri sana ukaotesha mbegu yake.
Mkulima huyu ambaye amejitofautisha na wengine amejikita katika kuwekeza zaidi katika kilimo hiki ambacho anaona kina faida.
Malengo ni kuwa na eka 50 za kuzalisha haya majani, kuzalisha mbegu. Halafu kuna bidhaa ya tatu ambayo inatumia majani. Tunafuga nyuki kwa kutumia hii miti inavyotoa maua, nyuki wakila wanatengeneza asali. Karibuni kuna mizinga iko hapo, naweza nikawaonyesha shambani.
Hapa ndipo chimbuko la riziki yake, na mara nyingi unamkuta shambani akifuatilia ukuaji wa mazao yake.
Ilitokea kwenye kozi za ujasiriamali ilitangazwa. Bahati nzuri kulipatikana dokta mmoja anaishi Marekani, anakaa Kenya. Akatukaribisha kwenda kupata kozi hiyo. Na tulipoipata hiyo kozi akatuuzia mpaka mbegu. Na mpaka sasa hivi hiki kilimo atakaye kilima mazao yake yanatafutwa nchi za nje. Kwa mfano sasa hivi Canada wanataka kontena moja kila mwezi hapa kutoka Tanzania, lakini watapata wapi mkulima kama kwa kiwango hiki cha ardhi tulionayo ndogo, inahitaji tuwe wengi. Kwa hiyo mimi napenda kuhamasisha watu wengi walime ili mbegu hizi tutimize soko la nje, na inalipa.
Wataalamu wa kilimo na watafiti wamezungumzia juu ya mlonge, mti ambao umetajwa kuwa na thamani kubwa na kujaribu kuukokotoa namna ya uwekezaji wake. Licha ya mti huu wa mlonge kugundulika kuwa unaweza kumuingizia mtu mapato, ni vema mkulima anayetaka kufanya shughuli hii akafanya utafiti kabla ya kuingiza fedha zake katika kilimo hiki. Mimi ni Jamali Hashim katika makala Shambani.
Tuangalie bajeti ya Bunge Jumuiya ya Afrika Mashariki ambapo leo imesoma makadirio ya bajeti ya jumuiya hiyo kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2019-2020 inayofikia kiasi cha dola za Kimarekani milioni 111.45. Katika bajeti hiyo vipaumbele vikuu vimekuwa ni katika eneo la kuimarisha biashara, kuimarisha miundombinu ya barabara, reli na usafiri wa anga pamoja na sekta za kilimo, usalama, amani na utawala bora. Ramadhani Mvungi kutoka Arusha na ripoti.
Ni katika mkutano wa sita, kikao cha pili, bunge la nne la Jumuiya ya Afrika Mashariki linaloongozwa na spika wake Martin Ngoga likijumuisha wabunge kutoka nchi sita wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mustakabali na mwelekeo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa mwaka wa fedha 2019-2020 Ni katika mkoba huu ulioshikwa na naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki wa Tanzania, Dr. Damas Ndumbaro. Katika makadirio ya bajeti hii, fedha za nchi wanachama ndani ya jumuiya ni kiwango cha asilimia 52, wakati asilimia 48 ni michango kutoka washirika wa maendeleo.
Siku zote katika dunia nzima ni vigumu sana, na hakuna nchi ambayo inatekeleza kwa 100% ya bajeti ambayo imepitishwa, kwa sababu mbalimbali. Unaweza kuwa una fedha lakini ukakosa muda, ukapata changamoto nyingine. Kwa hiyo bajeti ya Afrika Mashariki mpaka sasa imetekelezwa kwa 68% ile ya mwaka jana. Kwa hiyo kuna 32% haijatekelezwa, lakini kwa mjibu wa kanuni za bajeti za Afrika Mashariki bado wanakuwa na muda mpaka wa Disemba kuendelea kutekeleza ile bajeti iliyopita. Kwa hiyo tunaamini mpaka kufika Disemba utekelezaji utaendelea.
Na kitu moja inafanya program ya East Africa Community isiendelee sana vile inatakikana ni kuchelewesha ama sio kulipa na partner state pesa wangefaa kulipa. Saa hii kuna nchi kama miwili hawajalipa hata shilingi moja, kama South Sudan. Since wamejoin 2016 hawajalipa shilingi moja hata. Sasa tutaendeleaje?
Lakini hata hivyo tumeona kwamba kuna sectors ambazo zimeanza kufaidika. Sekta ya agriculture tumeona mara ya kwanza ikipewa dola milioni 5. Kuna sekta zingine kama za education for example, watoto wetu ambao watapewa scholarships ya kwenda kusomea Korea na sehemu zingine. Hii ni maendeleo mzuri.
Lakini ni bajeti inaonekana kuwa pungufu kwa zaidi ya dola 400,000 kutoka katika bajeti iliyopita ya mwaka wa fedha 2018 2019. Ramadhan Mvungi, AzamNews, Arusha.
Na Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeweka bayana kwa vifungu vya sheria ya uchaguzi vilivyolalamikiwa na kubatilishwa na Mahakama Kuu havitatumika kwenye utekelezaji wa majukumu ya tume hiyo. Hayo yamezungumzwa na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Semistocles Kaijage katika mkutano wa wahariri na waandishi wa vyombo vya habari hapa Dar es Salaam.
Tutakuwa na mainstream au traditional broadcaster na online media ambao watakuwa wengi sana kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kwa ujumla wake inabidi tuiangalie hii changamoto namna ya kuhandle hizi media wakati zitakapokuwa zinafuatilia reporting ya irregularities zozote zitakazotokea kwenye vituo vyetu.
Nyingi tunapokwenda vituoni tunatakiwa kuwa watazamaji, kwa sababu huwezi ukamwacha mtu aache kazi yake aanze kujibu maswali. Mnaruhusiwa kuingia kuona mchakato unavyoendelea. Hata sisi watendaji wa tume inapofika hatua kama hiyo huwa tunaingia kwa vibali. Kuna watu ambao wametajwa kisheria wanaoruhusiwa kuingia kwenye vituo vya kupigia kura, lakini waandishi wa habari ni maelekezo ya tume ambayo nayo yana nguvu ya kisheria, na kwa mara ya kwanza wameruhusiwa kuingia kwenye vituo mwaka 2015 wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo hata sasa wanaruhusiwa kuingia, lakini watumie utazamaji zaidi kuliko umsimamishe mtu uanze kumhoji maswali. Katika ngazi ya kituo hakuna msemaji wa tume, na chochote utakachokiona una namba ya mkurugenzi wa halmashauri, mpigie umuulize.
Huwa kuna malalamiko ya kwamba aliyetangazwa siye yule aliyeshinda. Sheria zetu mbili zinazoongoza chaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, kama kuna mtendaji atamtangaza yule ambaye hakushinda, basi utaratibu wa kisheria umewekwa na mamlaka ya kushughulikia hilo vile vile imewekwa kwa mujibu wa sheria.
Ni Jaji Semistocles Kaijage huyo. Kwa kweli penye nia pana njia. Usemi huu umethibitishwa na binti mwenye umri wa miaka 24 aliyezaliwa na ulemavu wa mikono yote miwili na mguu mmoja wilaya ya Songea mkoani Ruvuma, ambaye hivi sasa amekuwa mfano wa kuigwa katika mtaa anaoishi kwa sababu licha ya ulemavu wake huo hajabweteka.
Hapa ni kata ya Mshangano iliyopo ndani ya manispaa ya Songea pembezoni kidogo, lakini na hapa ni nyumbani kwa binti Consalva Lungu ambaye ni mlemavu wa mikono yote miwili, lakini vile vile na mguu mmoja.
Nimezaliwa na sina mikono na mguu mmoja sina. Huu mguu ni wa bandia.
Maisha ya binti Consalva pamoja na familia yake yanaelezwa kuwa ni duni.
Tunanyanyaswa kutokana na hali yetu ya chini. Tukiwaambia tunaomba tusubiri kidogo, anasema mwenye nyumba anataka nyumba yake, ikabidi tufukuzwe tena tukahama. Tukahamia hapa na hapa napo wanatudai tena pango.
Binti huyu licha ya kuwa mlemavu wa viungo, lakini shughuli za nyumbani ikiwemo kupika, kufua, kunyosha nguo na shughuli zingine zote zile anazifanya.
Sumbufu kidogo.
Nilikuwa nafikiria hataweza kufanya lolote, nilikuwa nafikiria labda atakuwa mtu wa kumzoa.
Naziweza.
Anapika, anafua, ndo kama hivi ulivyomwona anafua, ila tu kuchota tu maji hawezi.
Lungu amemaliza kidato cha 4 na hakufanyikiwa kufaulu, na ndipo alipoingia kwenye mahusiano na mwanaume aliyefanyikiwa kumzalisha mtoto wa kike na baadaye kudaiwa kumkimbia.
Kwa sababu na mwenyewe sasa hivi anajiweza hivi. Shukuru sana Mungu. Ukimuingiza tu mkononi na najua tu amenikimbia kwa sababu ya jinsi hivyo nilivyo.
Consalva licha ya kuwa mlemavu, kwa sasa anajifunza ufundi cherehani katika chuo cha VETA hapa Songea, licha ya changamoto zinazoelezwa kuwepo.
Uzi ukisha hapa wa kunitolea hii bobbin case na kunijazia uzi na kuniwekea, ndio inakuwa mtihani, kwa sababu kuitoa huku siwezi, mkono wangu kwa kuwa ni mfupi haiwezi kufika huku kutoa hii bobbin case. Nikashona sketi, alafu hapa nikashona tena hiki kigauni.
Anajitahidi kwa asilimia kubwa sana. Kwanza mahudhurio, mara nyingi unamkuta amewahi shuleni pengine kushinda hata wanafunzi wale wenye waliokuwa wazima, lakini pia vile vile ni msikivu hata anapofundishwa na mwalimu wake.
Na anasema hataki kuajiriwa, anataka kujiajiri licha ya kwamba hana vitendea kazi.
Mimi nawashauri jamani, na nyinyi mchukue hatua, msiwe mnakaa tu kuwategemea waume zenu nyumbani. End of the day mnaanza kugombana, mwanaume alete hela nyumbani, hela mwanaume alete hela nyumbani.
Nikinukuu maneno yake mwenyewe Consalva Lungu, anasema ulemavu wa viungo sio ulemavu wa akili. Kutoka nyumbani kwa binti huyu Consalva Lungu hapa Mshangano, mimi ni Mawazo Mwejengo, AzamNews, Songea.
Naam, ndio tunakamilisha taarifa yetu ya habari, na basi tukuache kwa muktasari wa habari.
Watu wahukumiwa kunyongwa hadi kufa na Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba kwa kuhusika na mauaji mfululizo.
Na jeshi la polisi amekiri kumchoma kisu kilichosababisha kifo cha mwanafunzi huyo.
Anayedaiwa kuhusika na mauaji ya mwanafunzi Kiu mbaroni.
Tangu bodaboda ziruhusiwe kuchukua abiria, bodaboda ndio inachangia kwa kiwango kiasi kikubwa cha majeruhi wa ajali wanaokuja hapa.
Bodaboda mauaji, ajali za bodaboda zazidi kushamiri. Moi wapokea si chini ya 300 kwa mwezi. Naam, kwa leo ndio tunakamilisha taarifa yetu ya habari. Taarifa nyingine ya habari panapo majaliwa ni kesho. Ulikuwa nami Charles na mwenzangu hapa Muda mfupi ujao ni Mshike Mshike Viwanjani na Fatma Chikawe.
Ivona.
Alamsik.